Kuna watu wamekuwa wakifikiri kwamba huenda familia ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna hawako sawa, na ni muda sasa imekuwa ikiaminika hivyo kwa sababu hata ule ukaribu fulani hivi kati ya Tanasha Donna ama mtoto wa Tanasha Donna aliyezaa na Diamond Platnumz kuna namna umepungua na hii familia. Utakumbuka kuna kipindi huyu mtoto alishaanza kuishi Bongo, lakini sijui ikatokea kitu gani tukawa hatumuoni tena Bongo, na alishaanza hata kusoma na Diamond Platnumz alikuwa akimposti sana. Kwa tukaambiwa kwamba Diamond Platnumz ameamua kuishi na huyu mtoto, wale wengine amewacha tu kule South Africa, lakini ameamua kuishi na nani? Na Tom Kaka, bana na Naseeb Junior ambaye ni mtoto aliyezaa na Tanasha. Lakini ghafla bin vu tukaona mtoto hayupo tena pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na baadaye tukaanza kumuona Kenya huko kwa Tanasha Donna na ameanza shule huko na vitu vingine kama hivyo tukawa tunavishuhudia. Huku kukawa na sintofahamu kubwa kweli kweli kwamba ni kwa nini ameondoka wakati mtoto tayari alishaanza kuzoea ndugu, tayari alishaanza kuzoea watoto wa Esma. Esma Platnumz naye alikuwa akijitahidi kumlea vizuri. Ni Zuchu peke yake ndo hatukuwahi kumuona yupo karibu na huyu mtoto, unaelewa eh? Yes, Zuchu mara nyingi sana huwa anakuwa karibu na wale watoto wa Zari akiwemo Tiffah pamoja na Nillan, lakini kwa mtoto Tanasha Donna tukoi kuona ukaribu na watu wakaanza kusema au bibi Zuchu hataki kulea sasa hivi, anaona bora hata awalee wale watoto kwa sababu ni wakubwa zaidi watoto wa Zari kuliko huyu mtoto mdogo ambaye bado anahitaji care zaidi, kila muda umwangalie, kila muda ufanye nini. Kwa hiyo Zuchu hataki, ndio maana huyu mtoto ameondoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana, kila mmoja akawa anafikiria lake, lakini familia ya Diamond Platnumz akiwemo Mama Dangote amethibitisha kwamba wawili hawa wako sawa. Na Tanasha Donna amejitahidi sana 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 kuwa anamposti mtoto wake kupitia Snapchat kule. Ukijaribu kutazama inaweza isipite siku bila ya Tanasha Donna kuweza kumposti mtoto wake kuonyesha kwamba hata yeye pia anaweza kulea bana peke yake. Na kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikitokea hapa kati, unaona, la vilivyokuwa vikitokea na watu kuhisi hivyo kwamba Diamond hayuko sawa na Tanasha ama familia haiko sawa na Tanasha Donna kwa maana ya kumlea mtoto na kadhalika. Tanasha Donna alikuwa anarusha vijembe fulani vya kupitia kwenye Snapchat yake, na inaweza ikawa sio vijembe lakini inatafsiriwa hivyo. Unajua ikieleweka tu kwamba kuna tofauti na mtu chochote utakachokifanya, basi kuna namna watu watakitafsiri tu vibaya. Kwa hiyo mambo yakazidi kuwa mengi, lakini nikwambie kwamba tu kwamba Mama Dangote bana amemposti mtoto wa Tanasha Donna, na hii ni kwa mara ya kwanza naweza nikasema tangu hivyo vita vianze kutokea ama hayo maneno yaanze kusemwa semwa, kwa sababu nakumbuka hata birthday ya mwaka jana ya huyu mtoto ambaye ameshare, kwa sababu birthday ya huyu mtoto ni tarehe na mwezi ni sawa na Diamond Platnumz, lakini hakuna chochote ambacho tulikishuhudia, hata tu picha kwamba mtoto amefanyiwa surprise ya zawadi ama amefanyiwa party kama ambavyo Tiffah ama Nillan wakiwa na birthday, hata kama Diamond Platnumz haendi kule South Africa, utaona tu shamra shamra, watoto watasema thank you daddy, mazawadi kibao. Lakini tuliona hata Diamond Platnumz aliweza kwenda kwenye birthday ya Tiffah last year, mwaka jana kule South Africa, lakini sicho ambacho kimefanyika kwa Nillan ambaye ameshia naye tarehe pamoja na mwezi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilivyotokea ndivyo ambavyo vimeendelea kuzua sintofahamu, lakini Mama Dangote ameamua kuweka sawa hili jambo, huku wengine wakihisi ama pengine ni kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unafahamu funga yako haiwezi ikawa nzuri kama una makwazo na watu, kama haujasamehe au kama kuna ile hali ya kutoelewana kati yako na watu wengine. Funga yako inaweza isipokelewe. Unaweza tu kufunga kula tu, lakini kuna namna mambo mengi sana ya kiimani yanaweza yasiwe sawa sawa kwa sababu ya huo tofauti. Kwa hiyo Mama Dangote ameamua kumposti huyu mtoto na watu wengi sana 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 wamefurahi kuona kwamba kumbe bado mnamkumbuka Tanasha Donna, au kumbe bado mnamkumbuka huyu mtoto. Yes, kupitia kwenye Instagram feed yake ameweza kumposti siku za hivi karibuni, lakini pia hata kwenye Insta story yake Mama Dangote ameweza kumposti ile siku ya jana kuonyesha kwamba anamkumbuka, lakini pia ni watu ambao wana mapenzi na huyu mtoto katika malezi na kadhalika. Komenti nyingi sana huku akisema kwamba lo, mkimtenga huyu mtoto basi mnaweza mkadaiwa kwa sababu ni kopi kabisa. Yaani ukiachana na Tiffah, kuna watu wanasema kwamba Tiffah amefanana na baba yake Diamond ama amefanana na bibi ambaye ni Mama Dangote, lakini huyu mtoto unaona kabisa kabisa sura inaenda kule kwa Diamond Platnumz kabisa. Watu wengi sana wameweza kucomment hapa. Huyu amesema kwamba the only child I believe Diamond has, others ni kupigwa tu. Unaona ni kwamba anaamini kwamba huyu ndiye mtoto pekee ambaye ni wa Diamond, au wengine anahisi kwamba Diamond amepigwa. Lakini huyu mwingine ameandika huyo ndio original ya Tiffah, wengine ni kupigwa tu, unaona. Huku mwingine akiwa ameandika ila mtoto wa Dai ni huyu, mwingine mmepigwa hata wa South Africa yule dada mjanja sana, unaona. Lakini mwingine amecomment akasema hii ndio copy and paste. Sasa wewe anasema Kenya tunatoaga vitu original, nchi zingine wanagongewa tu. Lakini mwingine akacomment akasema maoni tu, Tiffah na NJ ndio damu ya Mondi kabisa. Yani kwamba yeye anachoona ni kwamba yule Tiffah pamoja na huyo Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha ndio ambao watoto biological kabisa wa Diamond. Ina maana ameweza kumtoa yule nani? Yule Nillan, yes, pamoja na mtoto Hamisa Mobetto. Huku mwingine akisema kwamba uzuri tuko na representative na Diamond huku Kenya, unaona. Mwingine amecomment akasema huyu mtoto kachukua sura ya Ricard Momo, sijui anaitwa hivyo yule kaka hapa, anamzungumzia Ricardo yule ambaye ni kaka ama mdogo wa Diamond Platnumz ambaye wameshare baba. Mwingine amecomment akasema da, kitambo sana sijamuona Uncle Junior, unaona. Kuna watu ambao walimisi kweli kweli kumuona hata kwenye peji za familia ya Diamond Platnumz, na hapa anasema kitambo sana sikumuona. Lakini mwingine hapa amecomment akasema Diamond ni muda wa kwenda Nigeria sasa ukatuwakilishe nako, natamani jamani abaki hapo hapo, unaona. Yani kwamba anatamani azae na Nigeria kwa sababu Kenya tayari, South Africa tayari, kwamba na watoto, kwa hiyo aende na nchi nyingine hizo kutoa kopi yake ama kuweka huko. Mwingine amecomment akasema Tanasha alizaa na Ricardo. Huyu anasema mama ndio kasha jiendea zake Turuki, asubiri kifuatacho ITV, unaona. Huyu anasema handsome boy na vitu vingine kama hivyo, unaona. Huyu anasema haihitajiki DNA hapa. Wanasema du, ndo anazidi kufanana na baba yake hadi anakaribia kumziti. Du, kweli wifi alimpenda mno kaka. Asema kaka yetu tu ndio pasua moyo. Anyway, love you Junior. Kwa hiyo wengi sana wameweza kuweka comment zao hapa kuonyesha namna ambavyo pia walimisi kumuona huyu mtoto na akanakuwa kwa kweli Tanasha Donna inabidi apewe kongole zake, licha ya kwamba Zari anapongezwa kwa malezi mazuri ya watoto na kadhalika, lakini hata Tanasha anajitahidi kumlea mtoto vizuri. Kuna ka clip fulani nilikaona anamfundisha hadi kupika. Anafundisha kupika ama kuandaa vyakula kwa ajili ya kufuturu na kadhalika. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anajitahidi kwenye malezi ya huyu mtoto, na sasa hivi kanakuwa karefu nini. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kabisa Diamond Platnumz huyu hapa. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kwa ambao ulikuwa ukifikiria pengine hii familia haina mapenzi na huyu mtoto ama kulikuwa na tofauti, huenda ni kweli kulikuwa na tofauti, lakini kwa sasa hizo tofauti hazipo. Mama Dangote amesafisha hapa kwa kumposti huyu mtoto na kuweka caption hapo ameandika Tom Kaka, lakini kaka Nasib Kichwa, huwa anamuitaga Nasib Kichwa, unaona ama Tom Kaka hivyo, yani Naseeb Junior aliweka hapo na vimoji vya makopa kuashiria kwamba amemkumbuka, amemiss, lakini ni mjukuu wake ambaye anampenda pia. Achilia comment hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.